Ni maji yaliyotokana na mvua nyingi zinazoendelea kunyesha yamevamia kiwanda cha uzalishaji wa sukari hapa Kasulu na kupelekea uzalishaji kusimama, lakini pia wafanyakazi zaidi ya 500 hasa vibarua kukosa kazi kwa sasa na kurudi majumbani.
Maisha yangu yote nategemea humu, lakini maji yameingia, yani kikadri ya uwezo ambavyo zamani yalikuwa yanaingia, maji yametuathiri, tumekosa chochote sasa hivi. Yani kama kupumzika, sasa hivi ni mwendo wa kupumzika tu.
Inafikia hatua maji yanakaribia kufika mpaka kwenye transformer, inakuwa si salama sana kwa wafanyakazi na kwa wapita njia wote. Ila na mvua hii pia imesababisha mpaka vibarua kukosa kazi. Wengine walikuwa wanasaidia familia zao, lakini kwa sababu ya hii mvua wote wamerudishwa majumbani na wengi sana wamekosa ajira kwa sababu ya hii mvua.
Tuliweza kuchukua tahadhari za kujihami na janga hilo lililotufika. Kwa kutimka timu watu wote, basi tukachukua tahadhari hiyo mpaka kufikia hatua hii mliokuja mkayakuta na kuyaona maji haya yalivyokuwa yamekuwa full.
Uongozi wa kiwanda unaeleza namna ambavyo mvua hizi zimeathiri shughuli za uzalishaji.
Tangu tumefika hapa mwaka 2002 ndo mwaka 2022 ndo tumeanza shughuli zetu za kilimo. Hii hali ya hewa ilikuwa ni ya kawaida na mvua zimekuwa zikinyesha kwa muda wa kawaida, lakini haikuwa mvua kiasi ambacho cha kuweza kuathiri kama hivi ilivyofikia. Tuliamka tukakuta kuna maji ambayo yamefurika katika eneo hili na maji haya yameathiri kwa kiasi kikubwa sana, na kulikuwa kuna miwa ambayo ilishaanza kuchipua, imeweza kuathirika kwa sababu mafuriko yamekuwa ni makubwa sana. Lakini tunachomshukuru Mungu ni kwamba hakuna human loss yoyote ambayo imetokea na hakuna mtu yote ambaye amepata majanga aina yoyote. Watu ambao walikuwa wanafanya kazi katika mradi huu kwa sasa hivi katika huu mwezi wa kama watu 500 wameweza kuathirika kwa sababu kiuchumi wamekosa mapato yao, imebidi tuwarudishe makwao na tuwarudisha hapo wakati hali itakapokuwa imerejea kuwa ni nzuri zaidi. Chanzo cha maji haya ni kutokana na taarifa ambazo kwa tumepewa na upimaji wa hali ya hewa kwamba itatokea mvua, lakini kwa kweli hii hapa ilikuja kama ni dharura.
Kwa sasa shughuli zimesimama na hatima yake ni pale tu ambapo mvua zitatamatika na kusubiria maji yaliyovamia kiwanda hiki pengine kupungua, aidha kuisha kabisa na kuanza tena shughuli zake za uzalishaji. Mimi ni Kadislaus Ezekieli, Kasulu, Kigoma.